Dozen Selection.
Okay, ni aje ni vipi? Karibu sana Dozen Selection. Kama kawa minute Vance ya tu na leo tupo na mtu adimu sana. So many SMSs, watu walikuwa wamemiss sana Belle 9 na leo bana tumepata nafasi ya kukutana naye. Kuna cheli yangu anaitwa Crispin Mgenge, alipiga simu zaidi ya 100 na hazikupokelewa zote, yani alikuwa anapangwa tu kama hivi bana, wewe aliko hivi, niko chimbo, niko niaje. Belle 9.
Yo brother, niaje?
Mambo vipi?
Safi kabisa bro.
Bana, kwanza nimefurahi kukuona still bado ni Mnyamwezi.
Eh bwana, shukrani kwa hilo mzee. Yeah.
Kuna zile zinadai kwamba umebezi sana mikoani sasa hivi unapiga sana tu wa mikoani. Is it true?
It's true kwa sababu ukiangalia kwa miaka hii mitatu minne sijaonekana sana kwenye matamasha ambayo ni major. Yeah man, kwa hiyo the option is huwezi kurelax maskani. Lazima unatafuta jinsi gani pia unaweza ukawa busy ili mambo mengine yaende. Yes, kwa hiyo naandaa show zangu, sometimes mialiko. Yeah, that's it.
Kuna guys walisema bana Belle 9 ameingia kwenye ndoa, that's why amekosa option B, yani atoi tena release labda family na mtwist na vitu kama hizo.
Hapana, it's not about it. Yani sio kweli, ni tu watu wamekalili, lakini kwa ukimya ambao ulikuwepo watu walikuwa na haki ya kuongea. Yeah man, yani kiukweli nilinyamaza na hata releasing ambazo nilikuwa nazifanya sikuwa nazipush kwenye TV na radio. Nilikuwa nimetoa kwa ajili ya online tu. Kuna videos nilitoa kama tatu, lakini pia na audio zake, ila hazikuwa kwa ajili ya radio station na TV. Hapo ndo tulipopishana na watu wanahisi kila wimbo lazima uende kuutambulisha, labda lazima ufanyie media tour. Kuna tracks zingine zinatoka tu hivyo online, ni utaratibu wa kawaida worldwide, ila nadhani kwa wateja wetu Afrika Mashariki kidogo kilikuwa ni kitu ambacho walikuwa na kama sintofahamu, so ni sawa kwa vyovyote ambavyo wangeweza kuhisi. Yeah.
Sema za online zimelipa kama the way ulikuwa unafuata ile formal labda way ya kuintroduce track kwenye radio, kufanya promotion, enough promotion kwenye TV na sehemu nyingine kibao. Ililipa hiyo style?
Of course hiyo style ni style ambayo inalipa kwa upande wa yani hata unavyoitoa of course impact haiwezi kufanana. By the way unavyopush kwa TV na yani tuseme online kuna watu wake of course. Kuna watu ambao hawana time na radio, hawana time na TV, they so busy, lakini wana stream yani hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya watu wale. Siwezi sasa compare kwamba imelipa au vipi, sababu itakuwa kama haijalipa maana yake itakuwa sio njia sahihi, si ndio? So au kama imelipa itakuwa ni njia sahihi? Hapana, zote zina nafasi yake, sababu dunia imebadilika, mziki umekuwa na platforms zimekuwa nyingi kwa sababu ya kutumiwa. Yeah, so we have to use it.
Tunaishi kwa watu na tunafanya muziki na commercial issues kwa sababu ya watu. Komenti za mashabiki ukiwa kimya ziliwahi kukuumiza?
Yeah, of course iliniumiza kwa sababu wengi ukinyamaza wanahisi umeishiwa, yani labda hauna tracks tena au umeacha mziki au kuna vitu vinakubana zaidi. So nadhani uelewa pia wa wateja wetu kidogo uko tofauti, lakini wako sawa kwa sababu unajua nimeshakuwa na fan base kubwa, nimeshakuwa kwa muda mrefu na wanaamini kwamba kazi zikitoka zinakuwa nzuri, that's why wanaulizia. Kwa hiyo kuumia ni ile hali ya kwamba mbona mimi nanyamaza for good, lakini watu wanaitafsiri vibaya, so ni hivyo. Yeah.
Okay, tuambie comment yako kuhusiana na game sasa hivi. Competition imekuwa very high, release imekuwa kubwa na sasa hivi ni digital platform, watu wanafanya zaidi kuliko Belle 9 wakati anaanza. Inakutia mashaka kwamba itakuwa ni ngumu labda kurudi kwenye peak?
Hapana, ni kama hivi, we back again, ngoma kali imepokelewa, inazunguka vizuri kwenye rotation za TV station, radio. Kwa hiyo it's too easy yani, kwa sababu kikubwa ni mziki, kikubwa ni kazi, kikubwa ni kudeliver kile ambacho uko nacho. Yeah man. Kwa hiyo vitu vingi vinaendelea, lakini mwisho wa siku music huwa inaongea lugha yake tu. Yeah man, of course kweli tumeadvance, imebadilika, sio kama mwanzo. Yeah, lakini hakuna ugumu sana kwa sababu vitu ni vile vile tu. Cha msingi ni kucope tu na mazingira, ndo kitu ambacho. Yeah.
How do you feel kwa sasa hivi amekosekana mbadala wako? Yani umechill na kila kitu kimechill. Tofauti na mtu mwingine labda wa rap game unaweza kuchill akaja dogo mwingine tu creative akafanya vitu vyake na nini. How do you feel kwenye chorus way, kwenye hizo voice, kwenye nini vitu vyote, yani ule Belle ambaye ukimtoa Belle sahihi hakuna mtu anaweza kufuata zile nyayo za Belle, kitu ambacho ni kigumu sana, consistency kama hiyo ni ngumu. How do you feel?
I'm feel so proud kwa sababu mimi nafanya yani very simple, yani I kill it just for fun, yani unavyonipa beat ya hip hop, unavyonipa collab, yani sio kitu cha kusweat, yani tunafanya hapo hapo vitu vinakuwa vikubwa. Kwa hiyo Inavyokutokea matokeo kama hayo, naona ile creativity yangu, naona umuhimu wangu, pia naona kumbe nilichokuwa nakifanya ukubwa wake zaidi ya ule ambavyo nilikuwa nauchukulia. Yeah.
Kuna dogo anaitwa Bright, by the way, ni mtu ambaye kidogo alikuwa anaanza kumcompare kwamba anapita njia zako, na by the way watu wengine comment walisema alifeli na hakuweza kufanya hivyo. Ushakumsikia uchali?
Namfahamu vizuri, ni mdogo wangu, ni mtu wa Morogoro na ni mtu ambaye anafanya vizuri na tuko karibu sana. Yeah, man. Kwa hiyo comparing zinatokea kwa sababu tulikuwa tuna record studio moja, tulikuwa tunakaa pamoja na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimewa inspire sana. Yeah, kwa hiyo inatokea mara nyingine mtu ana sound kama wewe ya kawaida.
Kati ya watu ambao waliintroduce management yake kwa nguvu zaidi na kwa staili ya kipekee, watu walipiga misosi, ulikuwa umewaka sana siku hiyo nini, tukaona kwamba bana hichi kitu kinaenda duniani.
Yeah.
La baadaye kidogo tukasikia ile management haifanyi tena kazi na wewe. Kitu gani kilitokea pale?
Of course ni contract ambayo tulikuwa nayo ilikuwa imeshafikia mwisho na tukaamua kwa roho safi tu kazi tusifanye, lakini still tuko pamoja, yani ni washikaji, tunaongea. Tofauti ni kwamba tu kazi hatufanyi. Yeah.
Did you meet, umemiss chochote kwao?
Sio kihivyo kwa sababu vitu still vinakwenda. Kwa hiyo kwa sababu kwa miss ingekuwa labda hatuko karibu ingekuwa sawa, lakini hamna nacho miss. Yeah.
Na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete tuliona alikuwa front sana kukusupport back in the days. Still anafanya mpaka sasa hii au?
Kwa sasa hivi unajua kuna vitu unaweza ukamshirikisha kama brother, kama mheshimiwa, kuna vitu anaweza kuparticipate vizuri. Kwa hiyo sio kila kitu unaweza ukampa kama jukumu lake. Yeah, man. Kwa hiyo tuko in touch kama brothers tu kwamba ni mtu ambaye ananisupport, tuko hivyo, lakini kwenye kazi yangu alichokifanya kinatosha sana, kwa sababu pia kama yeye peke yake alifanya hivyo na watu wengine hawakuweza kufanya, so mimi namshukuru sana. Yeah.
Kuna
Na sio sheria sana kufanya tena au ni aje, ni kitu cha kujisikia, kwa sababu alifanya kwa upendo. Kama itatokea it's okay, lakini sio kitu cha yani lazima ni mfanyaje, unasema kwa lugha rahisi yani simwamrishi, yani unajua msaada ni upendo, ukiamua ina happen, usipoamua happen. Yeah.
Mwana Gangster aliplay part kubwa sana kwenye game ya Belle 9 kwenda kwenye uso wa dunia. Release ilikuwa hot sana. Watu wakadai kwamba Mwana Gangster anakupatia zaidi kuliko producer yoyote na nini. Sasa hivi project umeifanya kwa Mwana Gangster na pengine una miss labda kuwa collab na Mwana Gangster tena once again.
Of course ni na miss kwa sababu unajua mtu ambaye mmeanza naye tu ni kama wasanii wa Dr. Dre, unaona. Yes, lakini pia kutofanya naye kazi inamaanisha kwamba the way niko flex, kwa sababu nina uwezo wa kufanya kazi na producer mwingine na tukafanya vizuri. Of course na miss na anything can happen bro, sababu wote tuko town hapa. Yeah.
Any management ambayo ina push mchongo sasa hivi tunaona energy imerudi.
Kwa sasa hivi niko kwenye mazungumzo, nimeongea hii kwa sababu ya heshima yako pia na appreciate unachokifanya. By the way, I'm your fan. Napenda interview zako sababu mko wachache. Yes, kuna watu tu kwenye mazungumzo tu sasa hivi, bado hatuja settle down kwamba tumeanza kazi. So anytime naweza nika announce what is going on. Yeah.
Kuna mshikaji alisema pengine tusikie comment ya Belle 9 kuzungumzia game ya wasanii wa kike waimbaji. Wamekuwa so few na wamebaki wale wale kwenye mainstream. Umekaa nje kidogo ya game, umenotice vitu vingi, umefanya postmortem ya kutosha na vitu kaa hizo. Wanafeli wapi?
Wasanii wa kike bwana, say. Of course mimi bwana niliwahi ku support game ya Lulu Diva na alipofikia so far I say I'm so proud, yani najisikiaga wow, yani nimefanya kitu poa sababu nimemsupport mtu na kafika kwenye sehemu ambayo nilikuwa natarajia. Umeona? Kwa hiyo sina comment kwa sababu sijui sana mazingira yao. Labda ingekuwa Lulu labda ana sweat ningeweza kucomment kitu, lakini naona tulipanga vitu na vimeenda vizuri so far. Nadhani ni kufuata tu protocol ya biashara, kwa sababu kila biashara ina utaratibu wake. Yeah man, yeah man.
Belle 9 wana miss sana kwenye major events kubwa ambazo zinafanyika Tanzania by the way na sehemu nyingine kubwa labda nje ya Tanzania na nini. Plan ikoje baada ya kurudi? Utakuwa invited, labda pengine ulikuwa invited ukawa unakataa kwa sababu hauna new projects.
I say kukataa events hamna mtu anaweza kukataa hata kama huna tracks. Sababu mimi uzuri wangu kuna nyimbo nyingi ambazo nilizifanya kitambo Bado zinaishi. Kwa hiyo hata kama sina ngoma mpya, yani kufanya vizuri kwenye show ni kitu kidogo sana, sababu ngoma zipo na watu wanazifahamu, ni ngoma ambazo ziko vizuri sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kusema kwamba niliwahi kualikwa ni mzee, hiyo haipo hiyo story. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa mkazo mkazo, bele bele.
Bana, no, it's just it may happen, yani unajua inatokea kwa sababu vitu vinavyokwenda sometimes vina change. Kwa hiyo sikuwepo, Mungu bariki, naweza nikawepo kwa sababu unaona hata mapokezi yenyewe mazuri. So yeah, mimi namwamini Mungu kwamba muda wake yeye ndo muda sahihi. Kwa hiyo anything can happen.
Belle 9 ni fan wa msanii gani wa kike Bongo?
Oh, Vanessa, Nandy, Lulu Diva. Wengine pia na appreciate, wasije wakanimind jamani, sorry. Lakini hao ndo kwangu mimi best. Mimi Mars pia namkubali sana. Mimi Mars namkubali, yani noma kabisa. Msichana mmoja hivi anaangalika yani.
Kuna kipindi tunakuelewa dingi, watu wazima sie.
Yeah, man. Yeah.
Kuna kipindi ilifikia labda time ukawa unataka ku give up kwenye game, pengine hatukujua, labda kwa sababu umekosa support. Do you think kwamba wewe ukikaa kimya kuna mtu anakuja kuinvest tena kwako na nini? Hiyo moment ili happen.
Kwamba nikate tamaa au
Yaani kuona kwamba kama nimejipa likizo kiasi, lakini nahisi kama tobo litakuwa gumu.
yani kuwaza kwamba nimenyamaza kwa hiyo comeback. Sijai kufikiria. Unajua kuhit, kufanya hit ni kitu ambacho kinatokea. Na mimi na historia nimeshafanya hit ambazo zinafuatana. Yani Sumu ya Penzi, Masogange, Wewe ni Wangu, Nilipe Nisepe, Listen, Amerudi. Sijui umenielewa. Kitu ambacho ni historia. So I'm so proud and kufanya hit najuaga ni kitu ambacho hii inatokea. Unaweza kuwa na nyimbo hata sita. Kati ya hizo ukatoa zikahit mbili au zikahit zote. Kuna kipindi nilinyamaza sana nikaja kutoa Shauri Zao ikaenda. Umeona, kuna kipindi nikanyamaza sana nikatoa Dada ikaenda. Kwa hiyo hit huwa zinatokea tu, yani watu huwa wanapokea tu ngoma. Sio kitu ambacho nakiwaza sana kwa sababu nimeshafanya sana hits. Kwa hiyo nimerelax, yani kwenye muziki jinsi ambavyo naufanya sifikirii sana hits, ila nafikiria kwamba nawezaje kuwa creative kufanya kitu ambacho kitakuwa cha kwangu. Yeah. Yeah.
Tuambie jambo moja ambalo umeliona kwenye game, yani umelinotice wakati ukiwa kimya, pengine lazima useme kwa sababu sio jambo poa.
Kufanana yani. Kufanana kwa jinsi ambavyo vijana wanaandika mashairi. Yani zile lyrics ukisikiliza wimbo huu na huu, yani kuna vitu lazima vitaongelewa. Ni kitu ambacho nadhani wangepunguza kidogo ili kuleta ushindani, kwa sababu mchezo unakuwa mwepesi sana yani. Wasipoangalia kuna mawe yatakuja hapa, hali itabadilika, kwa sababu watu wanasikiliza, wanapenda na wanasupport. Kwa hiyo muda ambao unasapotiwa ndio muda wa kuapprove watu kwamba kitu changu ni cha kudumu. Ndio maana sisi pia tumepata hiyo respect, sio kwa sababu tu ya majina yetu, ila ni kazi ambayo tulifanya. Kwa hiyo kwa kipindi hiki watu ambao wana time wajaribu kuwa creative, kuwalisha watu chakula ambacho kitakuwa na afya ya mwendelezo yani. Hiyo ndo message yangu kwao. Kwa Afrika Mashariki mimi namkubali sana Nyashinski. Shiski yani noma, sio kawaida, yani sio kawaida. Anamu appreciate sana. Yeah.
Okay, sasa hii kuna vitu vingi sana. Market imerudi kwenye digital na watu wana appreciate sana digital sales na nini na vitu kibao kama hivyo. Hilo ni swali langu kwamba unaweza kuwa umejiarrange labda kukimbizana na upepo wa digital, lakini kingine Belle 9 aliweza kutoa hits bila kuwa na Nigerian flavor au versions yoyote pale, bila hata kuwa na labda ladha fulani vya South Africa, ilikuwa ni pure bongo flavor. Unafanyaje sasa hivi? Kila mahali ni Nigeria, Nigeria, Nigeria. Unabaki pale pale au una twist?
I'm just trying to do my best yani ku maintain hiyo, kwa sababu huyo ndo Belle 9. Ukimwongelea Belle 9 yani unaongelea hiyo hali, ndo mimi huyo. Kwa hiyo Mungu mwema, nashukuru hata mapokezi ya Maria imekuwa jinsi ambavyo yes, huyu ndo Belle tunamjua. Hata ukiingia YouTube, Instagram, Twitter, watu wanasema yeah, this is Belle 9. High pitch, uandishi, aina ya muziki. Of course sio ule, yani ni kama trap fulani ambayo ina urege. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilijaribu ku create kitu ambacho nasema hiki kinaweza kuja kuleta chachu kwenye hizi test ambazo zipo, na imefanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo bado tuna ngoma nyingi zipo na ziko vizuri, yani ni muziki mzuri ambao hauachani sana na muda, sababu muziki ni kuenjoy. Kwa hiyo hatufanyi just sijui kucompete, au kuonekana bora zaidi, ila tuna enjoy kwa sababu mziki upo kwa sababu ya watu kufurahi, kuenjoy na ni biashara. Yeah man. Kwa hiyo kupromise kwamba sitofanya kabisa Nigerian flavor, nitakudanganya. Mimi ni artist ambaye niko very flexible. Nadhani for the first time hakuna artist wa kuimba alikuwa anafanya trap. Mimi nilifanya Baga Movie Selfie, nikafanya dance ile Give It To Me, nikafanya Maole. Ni muziki ambao watu hawakuzoea kunisikia. Kwa hiyo mimi niko very flex. Unaweza kunisikia kwenye type yoyote ya muziki sababu issue ni kuenjoy. Yeah man.
Back in the days, nikukumbusha kidogo, ulikuwa unapata nominations kupitia tuzo za Tanzania kama KTMA na awards nyingine kibao. Nyingine ulishinda, nyingine haukushinda by the way.
Kata mimi sijawahi kushinda bro. Sijawahi kushinda, huwezi amini. Yeah. Sijawahi kuchukua award, sijawahi.
By the way, ulikuwa unapata nominations nyingi.
Sana sana sana. Nadhani unajua mambo ya awards yalikuwa hayana usawa. Na mimi nashukuru watu walipiga sana kelele kuhusu mimi, na hiyo nadhani pia imesababisha sana mimi kuendelea kuwepo, sababu watu huwa wana expect mimi kuwepo kwenye baadhi ya matukio fulani hivi ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu na sijawahi kushinda na iliwahi kuniumiza, lakini sijawahi kusema kwamba eti labda ni give up au ni kukata tamaa kwa namna yote. Nashukuru nilipewa moyo na watu. Yeah.
Je, kukosekana kwa tuzo kabisa kwako ni sawa?
Kukosekana kwa tuzo sio sawa bro. Kabisa sio sawa. Sio sawa kwa sababu unajua mnapokuwa hata shuleni mnaposhindana, wale washindi wanapokuwa wanapewa zawadi, inaleta changamoto kwamba okay, mwaka huu nilikuwa kwenye nafasi hii, basi mwakani nijitahidi.